Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, pati nyingine tena tunakutana na miongoni mwa watu ambao wameweza kumsaidia Memorize kuweza kutua hapa Dar es Salaam na kumpokea kama wenyeji wake baada ya kuweza kutokea huko alipotokea Tabora. Huyu ni miongoni mwa watu ambao waliweza kumsaidia Palestine na kumleta mpaka nyumbani kwao. Brother, ni aje?
Poa kabisa, shwari.
Kama kawa ise. Unaitwa nani kwa majina?
Majina naitwa Cuthbert Alexander, ila na AKA inayojulikana kwa Chris Black.
Chris Black, noma kweli. Bana, kwanza nikupe hongera kwa sababu kitu ambacho umekifanya ni utu, yani wanasemaga ubinadamu ni kitu cha kwanza, alafu mambo mengine yanafuata. Watu wengi wangeweza kumchukua kijana Memorize, kwanza wangeweza kumpiga hela. Wewe kwa upande wako kuweza kuona zile situation anavyoelezea ukaamua kumsaidia, nini ambacho kilikufanya, yani kilikusukuma wewe kuweza kumleta mpaka nyumbani?
Kwanza bro, huyu jamaa huyu Memorize huyu alivyokuwa pale, yani alikuwa kwenye sehemu ambayo ni mbaya, tayari watu washamzingira hivi ni wengi. Alafu kila ninayemuona naona kama anampinga. So unajua sasa hivi vijana wengi weziwezi na nini, kwa kumsaidia mtu sio kirahisi. Ila kwa kuwa mimi nyumbani jirani na hapa, alafu najua hizo hustling, naelewa. Alafu kitu ambacho anachokifanya ni kitu ambacho watu wengi, vijana wengi wametokea kule, wanafanyaje? Wanafanya vitu kama hivyo. Alafu ukiangalia mwenyewe ni mwanaharakati. Mimi nilikuwa pale stand nilivyomuona, mimi sikwenda kumpinga bro. Nikamwambia, yani hata watu ambao walikuwa wanampinga nikamwambia kabisa hichi mbona ni kitu cha kawaida tu. Alafu nikampa moyo nikamwambia bana inawezekana, na uzuri mimi pale Konde Gang napajua. Sawa, nishai kwenda. Kwa hiyo ni swala tu ambalo unaweza ukamchukua mtu ukamsaidia, sawa, kwa moyo mmoja ukamfikisha wapi pale. Kwa hiyo lengo langu moja lilikuwa ni ili mradi atimize lengo lake, apate kwanza sehemu ya kulala, afu asubuhi atajua tunafanyaje. Kweli nilivyomleta hapa, mama akupinga sana. Kwa kuwa aliona ni kijana mwenzangu, tulimpatia tu maji ya kuoga, basi akakaa fresh. Ndio hivyo kumekucha tena, lakini naamini kwa sababu nilimsikiliza. Ukimwangalia yule dogo, sawa, nyimbo za Harmonize anaweza kuimbia ya kwanza mpaka kama ulivyoona, si ameimba hii mpya, anaweza kuimbia kuanzia ile ya kwanza. Na mimi nilivyokuwa na mhoji, sawa, mpaka collab ya kwanza ya Harmonize anaijua. Anajua tarehe aliyosaini, sehemu alipokuwa. Umeona? Kwa hiyo nikaona kama ni mtu ambaye yani anamfuatilia, yani ikitokea amepata nafasi, ana kitu cha kumwambia bro. Kwa hiyo mimi ningeomba tu watu wamsupport leo.
Da, noma sana, safi sana. Yani kwa kile ambacho umekifanya mimi nakupongeza sana na naamini Mungu atakuzidishia. Unajua unaweza ukawa una pesa kumpa mtu ila kuna kitu ambacho unakifanya kinakuwa kina maana kubwa sana kwake. Kwa swala la mama kumpokea, ningetamani kujua ilikuwaje wewe kuweza kumconvince bi mkubwa, ni kama ilikuwa kirahisi hivyo au ilikuwaje kuweza kumuelezea kwamba huyu mtu bana katokea huku, nimeamua kuja kumsaidia na mambo kama hayo?
Aha. Uzuri kidogo mama yangu kidogo mimi anawahi kunielewa, sawa. Sasa hii swala nilivyomleta hapa, na mbaya zaidi ilikuwa ni usiku. Ila nilivyofika hapa nikajaribu kumwambia mama, bwana, kama unavyoona kuna jamaa nimemkuta pale anatokea mkoani, lakini shida yake ni moja, anataka yani kukuche tu hata hapa siku hii moja aende kuonana na nani? Na Harmonize. Akaniuliza umemwaminije vijana wa siku hizi na nini? Mimi ikabidi nimwambie mama, huyu ni kijana mwenzangu na ninavyomuona, ujue mtu ambaye ni mwizi mwizi utamuona. Yaani ukimwangalia tu utajua. Umeona? Kwa hiyo mimi nikajaribu kumconvince Maza, akakubali. Alipokubali nimelala naye mimi kitanda kimoja. Kwa hiyo yani nimetokea tu kumwamini. Alafu harakati ambazo anazifanya baadaye nimekuja kugundua ni mtu ambaye anafanya harakati pia kama za kwangu. Kwa hata mama alipokuja kujua kwamba ni mtu ambaye mambo ya muziki na nini, hakuwa na pingamizi kwa sababu ashaona na mimi ndo harakati ambazo kila siku naika nazo, kwa sababu mwenyewe ndo hivyo na pambana pambana hivyo. Alafu mama yangu mwenyewe ni shabiki sana wa Harmonize. Yaani hata ukimuuliza leo, yani kuanzia nyimbo ya kwanza anapenda sana nyimbo za Harmonize. Hakuna hata ukimuuliza yeye mwenyewe. Kwa hiyo alipokuja kujua tena akafurahi zaidi. Ndio kama hivyo. Yaani hakuwa na noma sana. Mama ana
Safi sana, safi sana. Kwa kile ambacho amekifanya Memorize kuweza kuja na zawadi kutokea Tabora mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya Harmonize, kwa upande wako ulivyoona kile kitu ulikichukuliaje?
zawadi. Da, ese. Hata mimi nilimuuliza lakini akaona kama mimi nilivyomuuliza akasema kwa haraka haraka. Yaani alitafuta kitu ambacho kinaweza kubebeka, alafu kikafika pale kikapokelewa. Sawa.
Kwa sababu ndo kama hivyo, yani ni vigumu sana kuleta zawadi ambayo yani ujue mtu mwenye hela ni vigumu sana kumletea kitu ambacho wewe anaweza akaona ni cha muhimu sana au akakipa thamani. Alafu ni vigumu sana mtu kuamini kwamba wewe umetoka sehemu fulani kwa uchungu. Kwa hiyo dogo kwa haraka haraka nahisi yeye aliwaza kitu hichi ni kitu ambacho Harmonize ana hela. Hawezi kusema anunue kitu sijui ampelekee. Hawezi hata gari, yani ana uwezo wa kufanyaje? Kufanya vitu vikubwa kama hivyo. Lakini akaona apeleke kitu ambacho anaweza akakithamini. Hata kama sio Harmonize, basi watu ambao wako pembeni wakaona kama kweli huyu ana nia ya.
Kwenye mitandao sasa hivi kila mtu anaweza kawa anaongea la kwake kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Wanaweza wakasema Memorize labda anatafuta kiki au akaongelewa vibaya, kuna wengine labda wanaweza kumziaki, kuhusiana na social media vile ambavyo ina kila mtu ambaye anakuwa na mawazo yake tofauti. Wewe una kipi cha kuweza kuambia Watanzania, kwa sababu ni mtu ambaye umeamua kumpokea kwa tofauti na wale waliokuwa pia hata pale stendi? Uliamua kumpokea kama mtu ambaye ulimuona ni kijana na malengo fulani ni mazuri, ukamleta mpaka nyumbani. Una kipi cha kuambia Watanzania kuhusiana na kile ambacho amekifanya huyu kijana, wanamchukulia vipi?
Yani mimi kitu ambacho ningewaambia, kwa sababu mimi hii nimethibitisha mimi kama mimi. Yani sijui ningewaaminisha vipi ili waweze kumwamini, lakini ningeomba tu kama ni mtu ambaye anaweza kumhoji, amhoji vizuri hata pembeni, atatambua kwamba huyu mtu ametoka wapi? Ametoka kijijini. Sawa. Kwa sababu hata mtaa hajui, yani hata alivyoshuka stendi pale, nilimkuta pale ameshuka, sawa. Sijui amempokea mzigo, yuko pale pembeni. Si unajua zile nani sehemu za kukaa chini pale. Yeah. Kwa hiyo yani sio mwenyeji kabisa. Yeah, alafu ingekuwa ni vitu kama hivyo, sidhani kama hata mimi ningeweza kuingilia. Yani mimi nilisupport ile kwa sababu ya alafu hata kama uamini wewe, jaribu kuongea hata na mama. Kwa sababu mimi sawa ni kijana, unaweza usiniamini. Basi ongea na mama yangu mzazi, anaweza akakuhakikishia kwamba huyu mtu alifikaje na tulifika hapa usiku. Ingekuwa ni swala la kuigiza au kufanya nini, ingekuwa ni swala tu la kufanya huko huko mtaani nini, ili mradi. Lakini jaribu kuuliza mama, kama kuna jirani yote unaweza kumuuliza, uliza. Ni mtu ambaye ni mwema.
Kwa hiyo unawaambia nini Watanzania kwamba wamchukulieje huyu Memorize kwamba ni mtu aina gani?
Mimi ningeomba tu Watanzania kama wana uwezo wa kumsupport, naomba wamsupport. Kama ulivyoona zile hesabu zake anakupigia si kauza mbuzi sikafanyaje, bila shaka hata nauli ya kurudi anaweza akawa hana. Lakini hata ukimuuliza sidhani yeye nahisi malengo yake amekuja huku ili apambane. Kwa hiyo kama kuna mtu ana kitu cha kumshika mkono aweze kumsaidia. Aweze kufika sehemu fulani. Yaani mimi ningewaomba tu wamuone mwema. Yaani vijana wengi wanakimbilia sehemu mbalimbali kuiba na nini, lakini yeye amejituma kwa ajili ya kitu chake anachokilenga. Wamsaidie. Kama kuna mtu ambaye anaweza yuko karibu na Harmonize, basi amkutanishe Harmonize. Mimi naamini Harmonize anaweza akamsaidia hata chochote tu kidogo. Lakini kama sio hivyo, basi hata kama kuna mtu amemuona mwingine ambaye anaweza akamsaidia kidogo, aweze kumboost, tusaidiane. Haya ni maisha bro, kwa sababu hata hao wenyewe akina Harmonize au wasanii wakubwa ukiwauliza underground, yani zile background zao ndo hizi hizi ambazo kama unavyoziona hivi. Kila mtu ana historia yake kwenye maisha. Ya, kwa hiyo historia ndo hizi hapo. Mtu akitoka kama hivi hawezi kuwasaidia watu wengine. Hivi unafikiria bro, kama huyu akitoka akikutana na mtu wa hivi anaweza akamwacha? Au huyu akitoka anaweza akabeba watu wangapi? Kulingana na watu wanapotoka. Huyu ametokea kwenye shida bro. Amekuhesabia vijiji anavyotoka, anapanda baiskeli. Yaani kwa hiyo kuna story ambayo mimi niliipata nikashikwa na uchungu. Yaani mimi ningekuwa na uwezo kabisa. Sio kuwa na uwezo bro. Mimi huyu nitashikana naye mkono popote pale. Nitajitahidi naenda naye na msupport. Yaani kwa uwezo wangu ambao nitakuwa nao kidogo, hata sehemu za kumuonyesha tu nitajitahidi.
Nimesikia mwanzo uliniambia na wewe unafanya hizi issue za harakati za muziki. Nimeongea na Memorize hapa, anasema kwamba hajai kwenda hata studio kabisa. Labda unaweza kumlink wewe na baadhi ya studio ambazo unazijua.
Yeah. Kwa sababu yeye alikuwa na hilo lengo la kwanza afike wapi Konde Gang. Lakini kwa sababu nikisema nianzie hizi swala za kumpeleka studio kwanza, unaweza ukakuta hata lengo lake linakufa sasa. Umeona? Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba tufanikishe kwanza hili swala, hapo studio tutaenda. Lakini hata hizi studio za mtaani mimi kuna baadhi nazijua. Ya, kuna wanangu, kuna producer mmoja pale namjua na anajulikana amefungua studio sio muda. Kama naweza kumtaja Isam amefungua pale.
Unaweza kumtaja.
Bila shaka wanamjua hata watu wengi. Kuna Bullet pale mwenyewe nishatembelea sana, alafu kuna washikaji nishawapeleka peleka wamerekodi. Hata mimi kuna demo moja nimefanya pale kwa Isam ya. Kwa hata nikimpeleka akimsikiza hata kipaji chake alichonacho anaweza akamsaidia. So unajua kila mtu ana moyo wake.
Ya, kwa hiyo kadri ninavyoendelea kuwa naye, mimi nitajitahidi tu kale ka uwezo ambako ninako nitakaonyesha kwa kijana mwenzangu, afu huwezi jua leo anaweza kunitangulia baadaye akanisupport mimi. Ya, kwa hivyo bro, mimi nitajitahidi.
Bana, mimi nadhani nisiwe na maneno mengi kuhusiana na hii exclusive ya brother. Inaeleweka kabisa kwamba alichokifanya ni kitu ambacho kwa watu wengi, tena especially kwa wakazi wa Dar es Salaam, ukisikia kijana ametoka mkoani alafu akaja akapokelewa na mtu mkarimu kama brother Black hapa, ni ngumu sana. Naamini kwamba ulichokifanya mkuu, naamini hata Mwenyezi Mungu ni shahidi kwamba umefanya kitu cha kibinadamu sana. Hongera sana na kupongeza kwa hilo. Nadhani pia hata kwa mashabiki kule wanaotazama watakuwa wanakupongeza kwa namna moja ama nyingine. Cha kumalizia cha mwisho, una kipi cha kuambia labda ili tupate exclusive pia na Maza, nimemuona ametoka nje.
Aha. Mimi ningeomba tu kwamba waendelee kutusupport. Yani kwa upande wangu sasa waendelee kusupport hata sisi vijana ambao bado tunaendelea kuja huku nyuma. Ya, hivyo tu yani. Vipaji vipo mtaani vingi. Kama kuna watu ambao wanaweza kushika mkono, mshika mtu naye anamshika mtu mwingine hivyo. Yani kidogo tu, kwa sababu mtu mwenye njaa ukimgusa kidogo anaondoka. Sasa kidogo anaondoka. Kwa vipaji vipo, hata mimi mwenyewe nina kipaji, sema ndio hivyo ujue. Sipendagi sana kuongea, kujisifia sifia na nini, lakini baadhi ya watu, hata watu wengi ya wananiona.
Unagusa, unachana ama unaimba?
Mimi naimba bro. Yeah.
Hebu tupe labda akapela kiplani, itakuwa umetisha kinoma noma, ili tuwe na akapela.
Kuna nyimbo yangu ambayo moja nimerekodi, labda naweza nikaimba, ila nitaimba verse ya pili.
Okay.
Yeah, sababu ndo naikubali sana.
Okay, yeah.
Chris Black baby. Oh yeah. Simu zako naziona, ila sema sizisiki. Meseji zako nazisoma, ila sema sizielewi. Hata pale napokuona moyo wangu haufurahi, na isikupatwa corona, mafua, kikohozi. I know you love me, but me, for me, no, I love you. I know you miss me, but me, for me, no, I miss you. Unajua haupo moyoni, ila unalazimisha nikuweke ndani. Unajua haupo moyoni, ila unalazimisha nikuweke ndani. Oh yeah, haiwezekani. Oh yeah, haiwezekani. Oh yeah, haiwezekani. Oh lelelele, haiwezekani. Oh yeah.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Yeah. Chris Black one more time.
Bana, Chris Black ameua kama hivyo, akapela kali, haiwezekani, miongoni mwa melody kali unazisikia. I go by the name Stefano Temo, all the way from Tanzania 255. Shout out to my producer behind the camera, Director MK. Mwanangu Chris Black, umetisha sana kinoma, umefanya kitu cha kizazi. Nadhani next time tena tutakutana, tutakuwa tunaongea mengi, ila kwa leo tuishie hapo. Usisahau kusubscribe na kulike kama bado, utakuwa umetisha kinoma noma. We out you. Ciao.